Kwanza kuna jambo moja kaliongea pale rais.
Lipi? Nikumbushe maanake kidogo mimi nilikuwa mbali kidogo, nilikuwa simsikii kwa sababu shangwe lilikuwa kubwa sana.
Ulikuwa mbali. Alafu yani mimi mwenyewe ujue mimi sometime naweza nikaa niko mbali lakini nakuaga na masikio mengine ya ziada.
Asante. Wewe si mzee wa mashuka?
Mimi si mfipa.
Ehe.
Kaongea swala moja akasema kwamba kabla ya mechi kwanza huwa anakuwa na kikao.
Anasema wanaweza wanaita pre-meeting na anakuwa na pre-meeting na wachezaji wake.
Na wachezaji wake kwamba jamani, naombeni tumefanya 1 2 3 1 2 3 na nyinyi nendeni mkafanya 1 2 3 1 2 3 kwa niaba ya wananchi walionituma na mimi niliwa wachukua kuwaleta hapa, ila atakayefanya makosa Januari, na mimi naweza nikasema kwamba Rais Injinia kwa kuna mengine niliyashuhudia, huwa anaga mbambamba, yaani akiona tu mchezaji kwamba imekuwa ni ngumu kwake, ameshindwa kuonyesha uwezo wake, yani bwana tupishe,
Kwa niaba ya wananchi inakuja. Yeah. Tupishe. Ni kweli. Hilo halipingiki.
bwana tupishe.
Lakini lingine hapo hapo. Sisi tuna kiongozi ambaye cha kwanza ni kiongozi wa mpira, lakini kwanza mpira unaishi ndani yake na anaujua mpira.
Ndio, na anaujua.
Kwa hiyo hata anapokuwa anafanya maamuzi mengine haya na safu yake ya uongozi, binafsi mimi namuelewa sana. Kingine, akishafanya maamuzi, akija kukuletea mtu, tunasahau shida.
Hebu
Tunasahau shida zote kwamba fulani alikuwa anatoa burudani.
kwanza nikukumbushe kidogo.
Ehe.
Hivi kwa mfano ungekuwa wewe ndo injinia, alafu kuna mchezaji yani mpaka sasa hivi uliowasajili unaona kwamba hivi ukiangalia kwamba yani labda unaweza ukamuona nani anaweza akawa ni mmoja wapo kwamba Januari inaweza ikawa
Naam. Naam. Kwa haraka haraka, yani sikufichi, mimi nazungumza kitu ambacho kwangu mimi nimekiona, sijui kwa watu wengine na mtazamo wao. Mimi mpaka dakika hii hakuna usajili ambao umesajiliwa Yanga ambao umefanya vibaya. Wachezaji wote waliokuja Yanga wako vizuri sana, haijalishi.
sawa, unaweza akawa amefanya vizuri, lakini kuna mmoja bado hajaonyesha ile ya kusema kwamba ionekanike kwamba yani papa hiki ndo kitu ambacho kwa tunakitaka.
Unajua sawa, hiyo ni pointi yako ambayo unaizungumza. Mimi nakwambia hivi kwa sababu mimi naangalia rotation ambayo anaifanyaga Gamondi. Sawa? Kuna siku sana sana sehemu ambayo na wachezaji wanafanya rotation hasa hawa wa kigeni, ingawa na wazao nao wanapata hiyo nafasi.
Ndio.
Kuna mechi tumeziangalia, umemkuta siku amesimama pale Gift Fred, alikuwa sijui na Mwamnyeto sijui na Baka, unaona wanaubonda, hakuna shida. Gift ambaye yupo nje huyo, kuna siku alikuwa ni yao yao, yuko mkeka, Kibwana kaanza, tuna enjoy mpira. Ndio maana nakwambia ni kwangu mimi haijalishi wachezaji wote walikuwa Yanga waliotuletea kwa msimu huu, sina ninayemdai, ila namuomba tu kocha wetu aendelee kuwa vile vile na utaratibu wake, kwa sababu anapokuwa anawapa wachezaji rotation ya kubadilisha, ile kubadilishana nafasi kwamba leo cheza huyu, kesho atacheza huyu, atacheza yule, ile inafanya wachezaji wana maintain viwango vyao, wanakuwa katika hali nzuri, na ndio maana unaona mimi sina pressure na usajili wowote. Mimi kwangu umekuwa super super super. Mwah.
Sawa, mimi naweza nikasema kwa nikakubaliana na wewe kwa sababu mimi mwenyewe yani nikimwangalia kila mchezaji, yani naona kwamba ili kwanza unaanza kufikiria sasa hivi kwamba hivi pale mchezaji gani anaweza kafanya vibaya.
Naam. Sure.
Yani mchezaji anaweza kafanya vibaya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwamba mimi mwenyewe najiuliza. Ila lakini ngoja tusubiri Januari kwa sababu tunaweza tukawa tumeliona hili kumbe wao wameliona lile.
Mimi wameliona lingine. Hilo nao linawezekana.
Ndio.
Sure, wala sio uongo.
Kwa
Lakini kwangu mimi bado usajili uliofanyika Yanga Afrika kwa msimu huu ambao tumeuanza mpaka tumefika hapa tu sasa hivi kwenye hii michuano ya kimataifa, tunatarajia tuangalie hii mechi tutaicheza vipi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo kuanzia huku ugenini mpaka nyumbani, tutaingia hatua ya makundi, then nina uhakika tutaenda kuwashangaza tena na Watanzania wataamini kwamba Yanga Afrika wamedhamiria kufanya kweli, sio ndani mpaka nje kimataifa.
ila na ambacho tuwaombe mashabiki pamoja na wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika na viongozi wa Yanga Afrika, yani kwa wale ambao hawajalipia, ili tupate mchezaji mzuri.
Yes. Ndio. Ndio.
Kama kuna mchezaji wanamuona sio mzuri kwamba yani Januari anaweza akatupisha, tulipie ada zetu ili tuweze kupata mchezaji mzuri zaidi ya yule,
Yeah. Yeah. Pate replacement nzuri.
yani ambao kwamba Kuja haina haja ya kusema kwamba tumwangalie mechi mbili tatu.
Kweli.
Yaani kwamba akiingia kama umeona kama Max kauwasha, alafu sasa kwamba kitu kimoja, yani mimi ujue mimi ndo nimempa chati ujue.
Max kaja kauwasha yao yao.
Au
Nakumbuka ile ya goli 5 ile ya kusema kwamba atashinda goli la kwanza na la mwisho atafunga yeye kitabu cha magoli.
ya goli tano nikasema kwamba na la mwisho atafunga kitabu cha magoli.
Naipata ile mzee wa mashuka ili trendi sana.
Yani kwamba yani mimi yani ngekuwa nani angekuja kuniona kusema bwana kijana wangu we.
Sana.
Aisee nashukuru sana kwa sababu
Sasa unajua nini? Wale wengine hawa wachezaji wa kigeni hawa vitu kama vile hawaviangalii sana. Yaani ile mpaka itokee tu mtu bwana umeiona hii? Ila angekuwa ameiona au ameonyeshwa. Ah, wachezaji wetu si umeona juzi ni Dennis Nkane alichokifanya kwa bi mkubwa yule.
Umeona eh?
Na uhakika hata na wewe angekufanyia jambo.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni wachezaji wazawa ndio wanafanya mambo mazuri kwa wanachama wao, kwa mashabiki wao, wa kigeni wanashindwa kulifuatilia hilo jambo.
Mimi ninachokijua kwamba wa kigeni vile vitu hawavipati on time. Yaani zile taarifa kwamba bwana kuna mtu kazungumza hiki kuhusu wewe au kuna mtu kafanya jambo hili kwa ajili yako, inakuwaga ni nadra sana. Tunaonaga kuna baadhi ya watu ambao ni wanachama Yanga, mashabiki wanawapaga zawadi za picha hizi, wanawapelekea na wao wanatoa jezi. Ila ninachojua tu kwamba wanakuwaga hawapati zile taarifa kwa wakati.
Okay.
Ila hawa kibongo, sababu tunajua si wabongo tunajuana, eh? Tunashinda shinda nao kwenye mitandao, wakati mwingine wanachungulia wakiona imekuwa hivi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unakuta inapostiwa kitu, mtu anakuja ana mention muhusika, bwana Kano njoo muone mama huyu ameonyesha hisia zake kwako.
Kweli.
Kwa hiyo hata wachezaji wa kigeni mimi nina imani kwa sababu sisi Yanga tunapendana sana kuanzia wanachama mpaka wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini wale wachezaji wa kigeni plus na wazawa lao ni hili sure, na ndio maana timu yetu sisi inafanya vizuri.
Ndio. Lao moja.
Kwa hiyo ipo siku mzee wa mashuka, ipo siku mzee wa mashuka, kilio chako kitamfikia muhusika yoyote yule ambaye wewe siku hiyo umeamka naye alikujia kichwani ukasema leo fulani, leo namuona leo Azizi leo kama anaenda kufanya jambo leo, Azizi atafanya jambo hili, iko hivyo.
Kweli. Kwa sababu wako busy.
Kwa hiyo usijali kiongozi wangu.
Okay. Basi haina shida. Ngoja
Basi kwa leo tuishi hapa, tuko Rwanda huku tunawasubiri hao wa Sudani na watakiona kivumbi na jasho kitakachotokea hapo kesho.
ninashuka, hata usisahau, hata usina pressure. Nikiwa nashuka tu mimi akiharibiki kitu.
Ehe. Kwa hiyo kesho ngapi?
Kesho yani sasa hapa kinacho yani mpaka yani mimi na imani tatu zinawatosha.
Tatu zinawatosha.
Naweza tukapata tatu.
Tunaweza tukapata tatu. Unaweza kuniambia hata katika wachezaji wa kufunga mmoja wapo?
Kwa sasa ningekuwa sema sijafanya mawasiliano.
Ungefanya mawasiliano na watu wako.
Ningefanya yani kwa sababu simu haitoki.
Haitoki.
Ingetoka ningepata na nini, ningesema kwamba bwana kesho ningekuambia bwana Max, kwa sababu Max ndo mchezaji wangu nilomchagua kwanza.
Kwamba bwana Max leo au leo Pacome.
Yani ndo namba moja.
Ndio unayemuelewa Max.
Ila atakapokuja kwa sababu yule ndo mpaka leo Max Day bado inaendelea mpaka leo.
Ina trend. Yeah.
Kwa hiyo inabidi mpaka leo tunakuwa tuwe tunachomekea na kesho inabidi tuchomekee.
Basi haina shida, kesho tutachomekea na Max atauwasha.
Amina, amina. Ndio.
Fresh.
Poa poa.
Imeisha hiyo mzee wa mashuka.
Hamna noma.